Anataka aongee, aite mkutano kwa familia, aeleze mambo yako yote, lakini ukamtumia kansa ya koo na aligonjeka, huyo mzee aliumia sana na mpaka ikafikia hatua huyo mzee kukufa, lakini vile watu walijua ni wewe umesababisha, ndio ukafukuzwa huko huko Busia. Hata saa hii ukienda Busia.
Sijui nasema nini na wewe.
Yaani miaka nimekaa yote bila babangu ilikuwa sababu yako.
Kai.
Sasa hizi kuna vitu nilikuwa nahitaji kuambiwa na babangu.
Sinaamka.
Mimi ni mwanaume, nilihitaji babangu.
Hey, nimekulea vizuri sana kijana wangu.
Bila babangu mwenye uliua.
Amka, amka, amka. Wachana na huyu mtu amelipwa na nishakuambia.
No, aki huyu mama asijaribu kunikaribia. Nitafanya kitu mbaya.
Na nishakuambia huyu mtu amelipwa.
Asijaribu kunikaribia.
Kana huyu toka, toka, toka.
Tulia, ona, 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 tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia, ona. Haya, sawa, sawa. Sawa, sawa, acha tuongee.
Utatoa nguo
Acha tuongee.
Hebu toa mjinga huku mbele.
nini?
Wewe ni nani? Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Huyu ni nani? Na mnafanya anafanya nini kwa nyumba yangu?
Sungoje kwanza.
Kwa nyumba yako.
Usijaribu
Tulia.
Itakuwaje yako?
kuniita hivyo. Yaani all along mimi nakutetea. Hata sister yangu akaniambia, hebu
Kwanza hebu tuambie venye umeingia hapa bila
What Teresa, tulia kwanza.
nyamaza wewe. Nyamaza wewe.
Kai, utamuumiza.
Nyamaza.
Unamuumiza.
Nyamaza.
Unamuumiza, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Maisha ndio mnakuja kuniharibia life yangu bro.
Bro, mimi
Unajua hii nyumba nimekaa. Unajua niko na wishes ngapi nafaa kufanya kwa nyumba bro.
Na utatoka uende, utabaki bure.
nisaidie nini yako? Nisaidie password yako.
Man, so hii ndo raha yenu, si ndio?
Ah, nisaidie tu password yako. Nataka kuangalia kama kuna mtu mwenye mwingine huwa anaingia sio?
Sasa unaangalia ushaharibu kila kitu, mnaangalia nini bro?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa daktari ametuambia kwamba anatuletea Mama Justin ambaye amefika kwa hapa, tunataka tuongee kulingana na maneno ambayo iko hapa. Yeah, Mama Justin uko aje?
Siko vizuri juu nimesumbuliwa sana.
Mm. Mm.
Jana nilikuwa hapa, leo tena nimerudi.
Mm. Mm.
Sasa sijui maneno imefika wapi.
Mm.
Na watoto wangu pia naona ni kama wamenikasirikia na mimi ndio mama yao.
Mm. Mm.
Sasa nataka daktari anielezee ni nini amewekea watoto, ni dawa gani amewekea watoto, ndio nisikie.
Mm. Hatuna ubaya na watoto wako, hakuna kitu yoyote ambao wamefanyiwa Mama Justin. Tumeitana hapa tu kwa mazungumzo kwa vitu ambazo ni za Millicent hazijarudi, ambao unajua hiyo kesi vile inaendelea, ndio maneno ambayo iko hapa.
Na si nilisema kesi itaisha kotini.
Mm.
Watoto hawalali usiku.
Mm.
Walinipigia asubuhi sana nifike hapa, nishafika.
Mm.
Wacha tumalizane na daktari ndio nijue yake imefika wapi na yangu itafika wapi.
Mm. Ni sawa sawa.
Yes, mama, habari ya leo?
Mzuri.
Unajua jana ulikuwa hapa lakini hatukumaliza. Uliondoka kwa njia ambayo hata mimi sikupenda, sababu unajua wewe ni mzazi na makosa kama imefanyika watu wanaongea, lakini njia ambayo ulitoka nayo mimi haikunipendeza, na nashukuru leo umefika na watoto walitangulia hapa na tumepika nao story, tumeongea yale tumeongea na yale wametaka kujua wamejua, na ndio maana nikasema sababu wanataka kuthibitisha kutoka kwako, nikaona si vibaya pia wewe ukue hapa uwaambie tu ukweli, sababu mambo yote yako ambaye wametaka kujua na ambaye walitamani kujua wameshajua. Sasa wametaka tu kusikia kwako, waambie tu nini na nini ambaye inaendelea katika maisha yao na wewe ni nani katika maisha yao, hivyo tu.
Mm.
Mi pia leo venye nimekuja sina ubaya. Juu hata wameniongelesha sina ubaya. Nataka tu tusuluhishe hii tatizo, tumalizane nayo.
Mm. Mm.
Nataka uongee venye ulikuwa umewaambia, pia mi nisikie.
Mm. Mm.
Unajua mimi nilitafutwa mapema, waliniambia, Binai aliniambia mapema kwamba hawa watoto wako na mambo ambayo wanataka kuongea na wewe, na nikaweza kufika, na vile walikuja wakaniambia kwamba daktari, kuna mambo ambayo uliguzia jana na kwa kweli imetusumbua usiku, na tumeona sio vibaya tukutafute tukiwa peke yetu ili uweze kutuelezea, sababu najua mama jana alikuwa na mambo mengi, hakupea nafasi ya kuongea vizuri, lakini kuna mambo ambayo ulikuwa umeguzia guzia juu kuhusu wazazi wetu na kuhusu maisha yetu, na sababu walikuja kama wamenyenyekea, sio kama vile walikuwa jana, na nikaona sio vibaya na niwaelezee yale ambayo ninajua na yale ambayo pia wewe unajua, ndio yale ambayo nimewaelezea. Sasa nataka tu wathibitishie wewe ni nani kwao.
Mi ni mama yao mzazi. Naomi, si nimewalea? Justin, si mi ndo nimewalea? Nimewazaa, nimewanyonyesha, nimewapeleka shule. Kukinyesha na wafunga kwa mgongo na wapeleka. Tena nikose kuwa mama yao aje? Mimi ndio mama yao, mimi ndio nimewazaa.
Unajua kila kitu wanajua, Kila kitu yote, mambo yote ambayo umekuwa unawaficha, mambo yote, maovu yako yote, mimi nimeweza kuwaambia, sababu wameniambia daktari, usitufiche kitu, unajua tuko kwa giza na wewe ndio tumeona peke yake, wewe ndio tumeona unaweza tuambia mambo, sababu mbona hao watoto utakingi waende huko kutembelea labda wajomba labda nini, mbona huwa hutaki uwaruhusu waende?
Mambo gani hayo? Mambo gani hayo unataka kunini kuambia ama yenye uliwaambia? Huko mali unasema tutakikani, tulifukuzwa. Na nilikaa nao chini na nikawaambia, ndio maana hata hatuko huko tukanunua shamba kwingine.
Unajua kufukuzwa sio shida, lakini kufukuzwa ulifukuzwa juu ya nini? Unajua kufukuzwa, yes, hapo sasa umekuja vizuri. Hata hapo ndio nilikuwa nataka ukuje, sababu umesema ulifukuzwa ama mlifukuzwa. Chanzo ya kufukuzwa ilikuwa ni nini?
Hawakuwa wanatupenda.
Unajua mtu hawezi kuchukia bure tu bila sababu.
Hivyo ndo niliamua nikatoka huko na nikanunua shamba kwingine, juu hawakuwa wanatupenda.
Sababu ya tabia zako, sema hawakuwa wanatupenda sababu ya tabia zangu.
Tabia yangu ni mzuri kabisa, watoto nimewalea nikiwapeleka kanisani. Tena first service, mzuri kabisa. Ndio maana ukawapata wakiwa na adabu.
Unajua mama, wacha nikuambie kitu. Mimi mambo yako yote najua, na kama unataka nikuaibishe, kama unataka nikuaibishe ama nikuanike, mimi niko na kuanika, sababu unajua watoto leo wameniambia leo ni hakuna kitu ambaye nifiche, leo niongee mambo yote, si ni hivyo Justin mmesema?
Na usiseme. Unashindia unajua, unajua, si usiseme.
Ah, hivyo ndo tumeelewana daktari.
Watoto wameamua na yale niliongea jana yaliwagusa, na ndio maana wakakaa chini wakafikiria, sababu hata kuna kitu ambayo ulikuwa umewaambia jana, kuna masharti ambayo uliwapea jana, na wewe kama mzazi uambie watoto wafanye kitu kama hiyo.
Niliwapatia masharti gani? Masharti gani? Ungesema masharti gani? We Milly, nimeona umekuja kuharibu hii familia na hii uzee wako, na nilikukataza hii familia uwezani nayo.
Kwa nini Justin uliwaambia walale pamoja?
Eh? Hapana.
Ah ah, hapana, kwa nini uliwaambia walale pamoja?
Hapana, hapana, hapana Milly.
Juu hiyo ndio ile kitu yenye
Hiyo ni mambo ya familia. Hiyo hufai kuingililia kabisa. Na nilikuambia wewe ni mkubwa kwa mtoto wangu.
Mama Justin.
mambo ya
Mambo ya familia usiingilie.
Mama Justin.
familia, watoto wawili unawaambia walale
Acha nimuulize.
Usiingililie.
pamoja.
Acha nimuulize Mama Justin. Wewe uliambia, kwa hivyo ni ukweli uliambia Justin na Naomi walale pamoja?
Hapana. Sikusema, lakini hapo pia ifai muingililie. Hiyo ni mambo yangu na familia yangu.
Haukuambia walale pamoja?
Ifai muingililie.
Naomi, mliambiwa jana na mama yenu mlale pamoja?
Kusema ukweli, mama alituambia hivyo. Yes.
Justin, mliambiwa?
Yeah, ni kweli.
Mama, mbona unasema kwamba ni uongo na watoto wenyewe wamekubali? Eh? Watoto wameshakubali kwamba ni ukweli. Mbona unatuambia ni uongo?
Na ni nini mnakuja kuanika mambo ya familia hapa? Niliwaambia vitu zenye niwaambia ni ya kuwa protect.
Kwa hivyo ni ukweli.
Mkitaka kuuliwa mimi ndo nasafa.
Kwa hivyo ni ukweli.
Eh? Kwa nini mnaanika mambo ya familia hapa?
Ngoja kwanza, hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza. Hebu
Hizo ni mambo ya familia. Haifai muingililie. Kwanza hata huyu mzee ameletwa.
hata naibika.
Mimi nilijua uta destroy hii familia. Ndio maana from the word go nilikaa na kijana wangu vizuri chini na nikamwambia huyu
Mgani? Kijana mgani?
msichana wachana na yeye.
Mama Justin, tuko kwanza kwa hiyo maneno ambayo tulikuwa tunaongelelea. Mbona uliambia watoto walale pamoja na ni brother na sister?
Hiyo ni mambo na familia. Hiyo ni protection yangu ya familia yangu.
Kwa hivyo ni ukweli uliwaambia walale pamoja?
Hapana, sikuwaambia.
Wenyewe wamekubali, si watoto wadogo, hao ni watu wazima, nani Mama Justin?
Na niliwaambia kitu yoyote nimewaambia wafanye, hawafai kusema.
Kwa hivyo makosa yote ni yangu sasa, mama
Sawa ma. Ma,
Wewe
Justin.
hakuna makosa ya mtu ma.
ndio umeleta huyu kuniharibia familia.
Ma, hakuna kitu tumesema before tufika hapo, huyu alikuwa ashajua.
Na mbona hajaniambia hizo vitu nyinyi ndio anawaambia? Si unaona ni muongo pia huyu daktari.
Kwa hivyo Justin, mamako alikuwa anakata ukuwe na mimi ndio akulete msichana wake uoe. Si ulioa msichana wake sasa? Si ulioa msichana wake?
Hizo ni uongo, hizo ni zako. Wewe umesema uongo mingi kwa familia yangu. Hiyo hata haitanishtua. Hiyo ni uongo.
Mama, nikuulize tu swali, Lucy ni nani kwako?
Bibi ya Justin Lucy.
Huyo ni bibi ya Justin.
Ndio nimeuliza ni nani kwako?
Ni mtoto wa rafiki yangu.
Tangu lini? Rafiki namna gani?
Ni mtoto wa rafiki yangu ndo nikasema kijana wangu amuoe.
Sababu najua tumekuwa na yeye hapa na yeye amenipea statement tofauti, ndio nataka kusikia kwako. Huyo rafiki mnajuana aje?
Tulikuwa tunafanya kazi naye.
Tangu lini?
Aseme tu ukweli, sema tu ukweli mama Justin. Wacha kushinda umebeat around the bush. Sema ukweli. Na
Lucy niliona
Mimi nataka tu
useme kitu yenye inaeleweka.
ni msichana mzuri, anaweza kuwa kwa familia yangu. Ndio maana nikaona nipeleke kijana wangu amuoe.
Hatuna relationship na yeye.
Sijauliza kama mko na relationship, mimi nimeuliza tu ni nani, sababu najua wewe mwenyewe unakimbia kujifunga tu huko mbele. Nimeuliza tu ni nani kwako.
Hapana. Ni mtoto wa rafiki yangu.
Na unajua nimekuwa na yeye hapa, sababu tumekuwa na yeye hapa. Na yeye
Hawajaniambia kama mmekuwa naye, lakini ni mtoto wa rafiki yangu.
ameongea tofauti, ndio maana
Na hata kwa nyumba, kwa boma yangu Lucy amekuwa mtoto mzuri sana, msichana mzuri sana, mtiifu, mwenye adabu, ameniletea mjukuu. Wachana na huyo, hata angeweza shika mimba. Eh?
Mama, ndio nimekuuliza tu, unajua nimekuwa na yeye hapa na ameongea tofauti. Nataka tu wewe uniambie pia hao watoto wasikie.
Amesema nini?
Vile wewe unataka tu kusema, niambie tu Lucy ni nani kwako.
Hakuna kitu nitakwambia, wewe sema kenye Lucy amesema.
Mbona unatumia hao watoto vibaya?
Siwatumii vibaya, ni watoto wangu.
Lucy si mtoto yako?
Hawa ndio wangu.
Mama nani, mama Justin, Lucy ni mtoto wako?
Mtoto wa rafiki yangu.
Na mahali ulikuwa ndoa ya kwanza nini ilifanyika?
Sasa umeanza gani hizo na wewe? Umeanza gani hizo? Mbona unanitolea kidonda yenye ilishapona? Ni gani hizo umeanza we daktari? Niliwaambia sitaki huyu mtu. Niliwaambia sitaki huyu mtu.
Sasa siongelee hiyo mambo.
Hapana, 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 hapana.
Mimi mambo ambayo niko naongelea ni tofauti.
Hiyo ni kidonda ilishaisha na nini?
Mambo yale niko naongelea ni tofauti kabisa. Mambo ile niko naongelea mahali ambayo hao watoto watatu. Hiyo ndoa nini ilifanya ukavunjika?
Wagani? Mi sina ndoa nyingine. Ukajua venye nilipenda baba Justin na Naomi. Mimi niko na hao watoto wawili. Unaona venye wako smart? Hawa ndio watoto wangu. Hao wenye unanibandikia we mwenye. Na nakwambia wewe uko na mazinga umbwa. Sijui ni umbwa ama ni gani. Paka we ni muongo.
Mama, hao watoto ambaye vijana wawili na huyu Lucy. Hiyo ndio ndoa ambaye niko naongelea. Nini ilifanya ukatoka huko na ukafukuzwa huko mahali ulikuwa?
Mi sijui hiyo ndo naongelelea. Kama ni ndoa zingine apart from ya baba Justin na Naomi, sijui. Hiyo ni wewe ndo unajua.
Mbona unatumia watoto vibaya hivi?
Siwezi watumia vibaya, nitawatumiaje vibaya na mimi ndo nimekuwa nao. Nimewapatia maisha mzuri sana hata ukiwauliza.
Mama, mimi wacha nikuambie kitu. Mimi naweza kuchambua mambo yako yote kuanzia vile hata ulizaliwa na hii ndoa ambaye niko nakuambia ulikuwa umeoleka, sababu umekataa huko unaficha mambo yako. Wacha nieleze sababu unajua hawa ni watoto sahii ni wakubwa. Hii mambo nikiongea sio mbaya. Ni watoto ambaye sahii ni wakubwa, sababu umekataa kuongea. Mahali ulikuwa huko mahali ya kwanza na kitu ambaye ilifanya ukafukuzwa huko, ulilala na shemeji yako na mkazaa.
Ah.
Hey.
Ni ukweli?
Umeanza tena.
Hey.
Umeanza tena. Si kufanya kitu kama hiyo. Na sina ndoa nyingine. Mbele ya Mungu sina ndoa nyingine.
Na hata huyu
Ulilala na shemeji yako?
Mbele ya Mungu hizo ni uongo.
Ulilala na shemeji yako kwa hivyo?
Hizo ni uongo. Hizo ni uongo.
Sasa sijui sasa sijui nikuite sijui
Justin ongea. Unaona hao watu
Mama Lucy.
nikuite mam ama nikuite sasa basi kama Lucy ni mtoto wake basi yeye ni mother in law wangu.
hapana, hao watu walinichanganya, waliwachanganya.
Sasa sijui kama nitamuita mama ama mother in law ama nitamuita nani. Mbona hizi vitu zetu hakuna kitu tushaijua.
Mimi hata sitaki hata kumuona, kumwangalia kwa macho.
Hii time tumekaa pamoja.
Sitaki.
Mbona hizi vitu tunaishi kutuambia mama?
Yaani mnaniruka na venye tumekaa na wewe. Unaweza amini stranger mwenye nani ameleta?
Sasa ongea naye.
Stranger mwenye anasema ukweli.
Mili. Hakuna ukweli iko hapa.
Sasa hata hii jina hii kitu mama hata sijui itatokaje kwa hii mdomo yangu.
Surely. Eh?
Hebu ongea naye.
Mama, kwani tulikufanyia nini mama?
Hata sitaki kumwangalia kwa macho.
Unaweza amini stranger.
Tulikufanyia nini?
Stranger kijana wangu, stranger.
Ah, mimi hata usinishike ma.
Angalia. Si ni Mili ndo amemleta.
Si hakuna mama
Na unajua Mili venye amefight familia
Ni
anaweza tumia hivyo watoto wake.
yetu.
sawa, Mili amemleta na akatufikiria vitu zingine zenye ulikuwa unafanya kama sisi tulikuwa wadogo hadi tumefika hapa.
Eh? Hapana. Mnaweza kosa kuniamini.
Ah.
Venye nimekula shida na nyinyi watoto.
Hata sitaki kukuangalia, hata
Venye nimekula shida na nyinyi.
Mam, si tunakosa kuamini but kuna
ati mam.
Eh?
vitu zenye daktari amesema na kulingana vitu tumekuwa ukituambia tufanye.
Mimi mwenyewe Mnaweza amini stranger.
Kila saa unatupatia sijui vitu tuvae, sijui mafuta tujipake, sijui nini.
Huyu mtu si alifanya mpaka ujikune. Na si
Jana ulikuwa unatuambia tufanye nini jana?
hiyo yenye niliwaambia ni protection. Na hiyo hata msitaje hapa, msitaje hapa.
Eh!
Hiyo nyamazeni kabisa. Ndio Mili ashinde, hata shinda kwa boma yetu.
Kwa hivyo mama, uko sawa na hiyo?
Imagine.
Iko sawa kabisa.
Uko sawa na hiyo?
Sikia tu, sikie.
We.
Wacha kuongea juu ya hiyo.
Na usinishike au mimi hata usimte mtoto wako tena.
Wacha kuongea juu ya hiyo. Tuendelee, tuendelee. Hebu nyamazeni na msonge karibu na mimi.
Protection unaambia watoto wako walale pamoja. Protection unaambia watoto wako walale pamoja.
We Mili, sitaki kusikia sauti yako kwa hii boma yangu.
Kwa nini?
Huyu mtu umemtoa wapi huyu? Mtu wa uongo. Ni nini ulikuwa unataka kuchambua? Endelea. Maliza na uendelee.
Na huyo mwanaume wakati huyu mama, wacha sasa niwaelezee sababu umetaka nikufunue.
Wakati hiyo mambo ilikuja ikajulikana na huyo mzee alikuja akajua ukweli, maovu yako yote ambayo umekuwa ukifanya, na huyo mzee ulimfanyia nini ndiye akakufa?
Mzee mgani?
Huyo mzee wako, baba ya watoto yako, sababu alikufa.
We ndio unazijua, mi hakuna kitu najua hapo. We endelea kusema zile vitu zote zenye au mapepo zako wamekuambia.
Ngoja.
Juu mimi ni msafi hapo kabisa.
Daktari.
Yes.
Ukiulizia mzee wake mwenye alikufa, baba yetu si tunajua alipata ajali.
Si unaona ni uongo?
Niko naongelea baba ya watoto wake, watoto hao watatu.
Lucy na wengine.
Baba ya kina Lucy na huyo mtoto mwingine ambaye ako jela.
Kuna mtoto wako mama ako jela?
Hakuna.
Mama ulikuwa umeoleka mahali pengine?
Watoto hakuna mali nilioleka, si mungejua. Mi kwanza baba yenu tulipendana sana. Mungejua.
Huyo mzee ulimtumia kansa ya koo, sababu unajua alikuwa anataka aongee, aite mkutano kwa familia, aeleze mambo yako yote, lakini ukamtumia kansa ya koo na aligonjeka. Huyo mzee aliumia sana na mpaka ikafikia hatua huyo mzee kukufa, lakini vile watu walijua ni wewe umesababisha, ndio ukafukuzwa huko huko Busia. Hata saa hii ukienda Busia ulizie historia huyu mama utaambiwa ni kitu ambaye ilienea sana. Ulifukuzwa huko ndio ukakuja ukatorokea Vihiga. Mlisema Vihiga ndio kwenyu, ukaenda Vihiga na ulikuwa unafanya kwa kilabu, ndio mkapatana na baba ya huyu kijana, na kuanzia hapo ndio akakuleta kwa boma, na hakukuwa anajua kama uko na watoto sababu ulikuwa umemficha, na wakati alijua ndiye alikuja ikaleta hii shida mpaka kufikia kifo ya wazazi ya hao watu, si ndio?
Hizo vitu ni uongo. Hizo vitu ni uongo.
Ngoja daktari.
Hata siwezi sikia vitu unaniambia. Juu unasema uongo kabisa.
Kama
Na kwanza unanifufulia zile vidonda zilishaisha.
baba alikuwa
Uongo, uongo hata yenye ifai.
kuna daktari tafadhali.
Yes.
Pole kwa kukatiza.
Uliza tu, haina shida. Leo umesema unataka kuchambuliwa, uliza. Ukiwa na swali unauliza tu.
Kwa hivyo babangu alikuwa anajua mama ako na familia ingine.
Hakuwa anajua, lakini wakati alijua ndio ilileta shida, sababu huyu mama alikuwa ameficha, alimwambia hana watoto, lakini wakati walikaa ndiye akakuja na hao watoto na ndio ikaleta shida, sababu alitaka hao watoto wakuja ati wakae hapo na wagawiwe mali na watoto ambaye si wake, si wa huyo mzee. Na mzee alikataa, akasema kwamba kitu kama hiyo haiwezekani, hao watoto si wangu, ndawagawia aje mali hapa. Na hapo ndio ilileta shida, ikaanza kuleta ugomvi hapa na pale, na mama akafanya vile alifanya, akasukumia wazazi wenyu ajali, na ndio akaangamia ili mali ikuwe yake.
Justin, usimwamini, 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 usimwamini. Na nini faida gani utapata kwa kutenganisha familia yetu?
We mama, si uko na roho mbaya haki.
Faida gani?
Yaani wewe ndio nilikuwa niingie kwa familia yenu.
Mimi nifanye faida gani utapata kwa kuharibu?
Nilikuwa niingie kwa familia yenu mimi.
Hiyo ni roho ya mzazi.
Faida gani?
Eh?
Nini intention yenyu ni gani? Kama ni mali nilikuambia ngojea kotini.
Mimi hata sijiona mwanamke mwenye anaruka watoto wake.
Eh? Ni faida gani?
Si kama wako ukubali.
Unalipa umelipa huu mzee pesa ngapi?
Si kama watoto wako ukubali. Eh?
Pesa ngapi umelipwa turudishe?
Lucy ni evident.
Kusema uongo.
Si Lucy ni msichana wako. Mbona unakataa na Lucy ni msichana wako?
Lucy si msichana wangu.
Ma uliua baba yetu.
Tuambie ukweli, wazazi wetu, sasa baba aliua wazazi, si baba.
Ma nini ilifanyikia baba yangu?
Justin, nimekulea kama kijana wangu mmoja. Simama.
Nijibu swali, ni nini ulifanyia baba yangu?
Simama. Simama.
Achana kumwambia anafaa kufanya.
Usiniambie nisimame na uanze kuniita mtoto wako.
Huyu mtu amelipwa.
Unamwambia ufanye nini?
Anza kuniita mtoto wako, ulifanya nini baba yangu?
Achana na yeye.
Huyu mtu amelipwa, Justin.
Hata unaibu kumuita mtoto
Unajua
Binai.
wako.
tu vizuri sana.
Waka kwa jela huko, achana na Justin.
Huyu mtu amelipwa.
Mtoto wako. Amelipwa na nani?
Amelipwa na Milly. Akuja destroy hii familia.
Ai, mimi hata
Mama, sasa mambo yako ulisema leo unataka nikuanike, na mimi wacha nikuambie kitu. Mimi hakuna kitu ambaye yako ambaye sijui, na mimi kitu ile nataka, sababu huyo mtoto ya huyu kijana anaumia sana. Huyo mtoto anapiga nduru usiku na mchana, na vitu ile ambayo umeweka ndani ya huyo mtoto, mimi nataka tu ufungue huyo mtoto. Mbona utese huyo mjukuu na hana hatia?
Huyu mjukuu nampenda sana, hata nalalanga na yeye, anashindanga kwangu. Hakuna kenye hakuna kitu nimeweka kwake.
Sababu unajua yeye ndio store ya vitu yako. Huyo mtoto anaumia.
Hakuna.
Mimi nataka ufungue huyo mtoto. Huyo mtoto anaumia.
Hakuna kitu nimeweka kwake.
Mbona ufanyie hivyo huyo mtoto kama unajua uko na upendo na watoto yako?
Niko na upendo kabisa, lakini hakuna kitu hakuna kitu nimeweka
Hey, hey, sijaiona. Hakuna cha upendo hapo.
Hii si upendo.
kwake. Hakuna.
Hii si upendo.
Na kama ni yule mtu napenda sana ni huyo mtoto.
Ah, wacha uongo.
Sababu ni store yako.
Naomi, mimi ni mama yako. Nipende venye nakupenda. Huo mtoto si store wangu. Huo mtoto ni roho yangu.
Kwanza usiniite mtoto wako tafadhali. Usijaribu hata sijui nasema nini na wewe.
Na mimi miaka nimekaa yote bila babangu ni kwa sababu yako.
Kai.
Justin, amka.
Sasa hizi kuna vitu nilikuwa nahitaji kuambiwa na babangu. Mimi ni mwanaume, nilihitaji babangu.
Nimekulea vizuri sana kijana wangu.
Bila babangu mwenye uliua.
Amka. Amka, amka. Wachana na huyu mtu amelipwa na nishakuambia.
No, aki huyu mama asijaribu kunikaribia. Nitafanya kitu mbaya.
Na nishakuambia huyu mtu amelipwa.
Asijaribu kunikaribia.
Mama bado unakataa hayo mambo.
Hakuna kitu naweza kubali.
Bado anakataa. Imagine bado anakataa.
Kitu ile mimi nataka kutoka kwako mama, sababu ukweli nimeongea, ukweli yote nimeongea na watoto pia wamejua, sababu nilitaka pia wajue, na jana yale niliongea, unajua nilikuwa naguzia, na nashukuru leo iliwaguza na leo wamenitafuta na nimewaelezea.
Kwani uko na roho mbaya aje mama wewe?
Mimi kitu ile nataka kutoka kwako, nataka vitu ya huyu msichana kwanza irudi, mali ile uko nayo, sababu najua nia yako ni uchukue kila kitu ya hawa watoto, na hiyo ndio ilikuwa mipango yako, na hata kuleta huyu msichana yako kwa maisha ya huyu, ulitaka tu, bado kuna vitu ambayo ulikuwa unataka kufanikisha. Mimi nataka hizo vitu, shamba ambayo hiyo mali ambayo ilikuwa ya hawa watoto na mali ambayo ni ya huyu Millicent, hiyo vitu mimi nataka usanye yote, na mtoto ya huyu kijana nataka umfungue hiyo mavitu ambayo umeweka ndani yake, hiyo majini.
Na wewe unaniamurisha kama nani?
Mimi niko nakuambia,
Unaniamurisha kama nani? Hauna nguvu ya kuniamurisha juu ya familia yangu.
mimi nimekuambia na nadhani umesikia, nimekupea leo. Enda fanya vile unafanya, hizo vitu uziachilie.
Hakuna kenye utanifanya na hakuna kenye itafanyika na utaniamurisha na mimi nimetoka.
Na mimi nadhani nimeongea na kila mtu amesikia vile nimesema.
Hautaniamurisha.
Leo sijataka mambo mengi, leo nimetaka tu nikuelezee hivyo na nielezee watoto wajue nini ambayo inaendelea, na
Hakuna kitu unaweza fanya kwa maisha ya watoto wangu na hakuna kenye unaweza nifanyia.
walitaka ukuje ili pia naye wajue.
Wacha nitoke. Umesema umenipatia siku ngapi?
Nimekupea leo peke yake, nimekupea siku moja leo, kesho tu ama tukipatana tena mambo itakuwa tofauti. Mambo yale nimeongea hapa, umeona leo nimekuwa nikiongea tu leo, sababu vijana walitaka niwaelezee na niwafunulie. Leo nimeongea tu, lakini nimekupea leo peke yake, kesho
Umenipatia leo peke yake.
ndio.
Hautaniamurisha na hutanicommand. Na nyinyi watoto wangu venye mmeamua kumsikiza, na mkaamua yeye ndio mzuri, msiwahi nitafuta. Msinitafute kuanzia leo.
Ndio unataka kutuua pia sisi, si ndio?
Na mtahangaika kabisa.
Tumalize venye ulimaliza wazazi wetu.
Unataka kutuua.
Ndio tumalize venye ulimaliza wazazi wetu.
Na mimi nimeenda.
Enda. Hey.
Ndio hiyo sasa. Mimi nimeongea yale nimeongea na nimewaeleza yale nimewaeleza na nimempea leo tu. Kesho tukipatana nitakuwa nimebadilisha sura. Unajua leo sijakuwa na mambo mengi leo, sababu vijana mlikuwa mmesema mnataka tu niwaelezee nini ya maisha yenu, na ndio hiyo mmejua huyo mtu ni wa aina gani na ako na nini na anataka nini kwa maisha yenu.
Daktari. Tunaomba kama unaweza tu protect juu mama hata anaweza tuua anytime. Kama hizo vitu tunasema zote ni za ukweli, kama aliua wazazi wetu na kama anaweza fanyia hivyo mtoto wangu wa kipekee, anaweza kutufanyia anything. So tunaomba kama unaweza kutuprotect.
Acha niulize huyu Naomi. Naomi, mahali ulikuwa ndoa ilifanya aje? Sababu naona ulikuwa kwa ndoa lakini mkakosana, mtoto ukaacha huko, shida ilikuwa ni nini?
Mimi daktari, kusema kweli hata sijui chenye iliingia kati yetu, kati yangu na bwanangu.
Mimi hiyo kitu niliona na ndoa yako iliharibiwa, sababu naona ulikuwa kwa ndoa mzuri sana, mwanaume alikuwa na mali, mlikuwa mmejiendeleza, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaona wivu na anaona wewe si mtoto yake. Sasa hata ukifanikiwa hakuna kitu ambaye atafaidika. Na kuna dawa ambaye mama alikupea wakati ulikuwa mjamzito, si ndio?
Kuna dawa alinipatia.
Kitu alikupea akakwambia enda kunywa, alafu mzee atakupenda zaidi, atakuwa chini yako, utakuwa na mcommand, si ndio?
Ni ukweli.
Na tangu hiyo siku mimba ikatoka, na mzee akasema ni wewe umetoa mimba na wakakufukuza,
Ni ukweli.
na bado unasema huyo ni mama yako.
Unajua sisi watu venye tulikuwa wadogo tulijua tu ni mama yetu, hadi wa leo hii ndio tumejua ukweli, si mama yetu.
Huyo mama ako hivyo, huyo mama ni shetani na bado hamjaona true colors zake, sababu ni mtu akigeuka hamtaamini kama ni huyo mtu ambaye amekuwa mnacheka na yeye, sababu kuna vitu ambaye kama singekuja, kuna vitu ambaye huku mbele, siku kadhaa huku mbele hamungeamini, mungelia, mungefanya nini, mungeenda kotini, lakini kila kitu ingekuwa amenyakua.
Daktari, tusaidie. Tusaidie daktari.
Mimi sina shida, mimi kitu ile nataka kwanza mali ya huyu irudi, vitu ya huyu ambaye iko mikononi mwenyu irudi, ndio mambo yenyu mimi nianze kushughulikia kuanzia hapo, nikae nifikirie, nione kama mtasaidika ama mpambane nyi wenyewe kivyenyu.
Sasa daktari, nitashughulika aje kama nimekufa? Kama anaenda kutufanyia anatufanyia saa hii.
Mimi nasema,
Hata saa hizi hatujui chenye anaenda kufanya. Venye ametoka hapa na hii hasira yote.
mimi kitu ile nasema, vitu ambaye mko nayo ya huyu, ile ambaye yako nayo mimi nitashughulika, lakini ile nyenye mko nayo ya huyu ndio nataka irudi. Kuanzia hapo ndio tuanze kuongea mambo ingine. Mimi nimemaliza.
Tumeelewana kufikia hapo? Mmeelewa daktari vizuri sana Justin, si ndio?
Yeah, mimi nimemuelewa.
Na umeelewa daktari vizuri, si ndio?
Nimemwelewa kabisa.
Kwa hivyo mfanye vile amesema, mambo ikuwe rahisi, nyinyi mshughulikie, mambo itakuwa sawa. Sawa? Daktari hakwangi mtu mbaya, ukimuelewa mtaelewana, lakini usipomuelewa atakuelewa. Sawa?
Ni sawa, ni sawa.
Okay, sawa sawa.
Kabla ya hapo, sababu kuna mtu ambaye nataka wa familia yenyu, kuna shangazi yenyu ambaye nataka nifanye juu chini, pia naye tupatane na yeye, awaelezee nyinyi, awaelezee story yenyu, storia yenyu, sababu ni shangazi ambaye anajua kuwahusu. Atawaelezea. Unajua mimi nikiongea nataka pia naye nitafutane na yeye, nijue vile atafika, ajaribu kuelezea watoto yeye ni nani na hao ni nani na huyo mama ni nani kwao na nini ilitendeka. Yes.
Na yeye anakaa wapi daktari?
Ako Vihiga, lakini nitajaribu vile atafika tu, nitajaribu mimi najua vile atafika kesho.
Ako Vihiga. Kwa hivyo ni mtu wa kesho.
Kesho majaliwa, tutakuwa pamoja na yeye ili pia naye aelezea watoto historia yao. Yeah.
Ni sawa sawa. So leo tutafungia hapo, wacha tumsubiri kesho huyo shangazi yenu mwenye unasema afike, tuweze kujua mengi zaidi hapo, si ndio?
Ni sawa, ni sawa.
Yeah, Millicent, mambo itakuwa sawa.
Nashukuru sana daktari. Hata wewe Binai nashukuru. Na vitu zangu zikirudi pia nashukuru sana.
Okay. Sawa sawa. So director kata.
Ni sawa, haina shida. Hao waambie tu wasikuwe na wasiwasi vile mimi nimeongea. Yale yale nimewaambia ni hivyo, ni ukweli, kila kitu ambaye nimewaambia ni ukweli. Nyinyi msikuwe na wasiwasi, kama mtakuwa tayari kurudisha vitu ya Millicent, kuanzia hapo mimi nitafikiria mambo yenyu. Yeah.
Sawa sawa, director kata.